Kero kubwa sisi tunaletewa na wana kijiji wenzetu huku, swala la hii shule kuachia maji machafu kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi, na taarifa zilishafika mpaka NEMC, serikali za mitaa kote huko, lakini hatua hazichukuliwi, na wao wanatoa taarifa baada ya mwezi mmoja ili tatizo linaisha, lakini hali inakuja kujirudia tena. Sasa tunashindwa kuelewa, harufu ni mbaya, maji yanayopita ni machafu, yanapita yananuka, kwa hiyo ni hatari kwa ajili ya familia zetu na sisi wenyewe.
Hapa kero kubwa hasa ni maji machafu ambayo yanatoka kwenye shule ya Rehema Secondary School, Islamic Secondary School, yanatiririka na kuingia kwenye mitaa, kwenye makazi yetu, kitu ambacho ni na athari kubwa kwa afya kwa sisi wakazi ambao tuko katika maeneo haya. Sisi tunachoomba, tunajua taarifa zimeshafika katika mamlaka za kiserikali katika ngazi mbalimbali. Tunaomba zifanyiwe kazi, hii kero hii iweze kuondolewa.
Tuliona hali halisi kwetu, tulikuta yale matenki yako chini sana kiasi ambacho maji yakinyesha yanaenda yanajaa pale, alafu yanaingia chini ya mvua na hali ile inatokea. Lakini sasa tulitoa ushauri ambao ushauri ilikuwa ni lazima wainue yale matenki ili wakishainua na ile mdomo uinuke na baadaye waweke kifusi, pengine yale maji yasiyo yanatuama pale yanatoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyonihoji sijafika kwenda kuangalia uhalisia, lakini kwa taarifa ulizonipa wewe kama mwandishi wa habari ulinieleza kwamba kweli kuna hatua walizichukua ambazo nilitoa ushauri. Sasa lazima nifike pale nione. Sasa labda sababu iliyojitokeza tena baada ya kuchukua ile hatua ya kutekeleza ule ushauri, nini kimesababisha tena haya maji yaendelee kutoka?
Bundan daha önceki yağmurlarda yaşanan sorunu biz çözdüğümüzü düşünüyoruz.
Wao waliweza kusolve matatizo ambayo yalitokea kabla, ambayo yanatokana na mambo haya haya.
Ama da bu kadar yağmurdan sonra varsa bir sıkıntı tekrardan çözmek için buradayız.
Kwa hiyo kama pengine kutakuwa kumetokea tatizo lolote ambalo limepelekea pengine kwa sababu ya hii mvua, wapo tayari kulisolve kwa namna yoyote ile.
Yani biz buradan hiçbir komşumuzla olumsuz bir durum yaşamak istemiyoruz.
Wao hawataki kuishi katika hali yoyote ile ya negative na jirani yoyote ile ambayo anaishi naye katika eneo hili.